Ni matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa, mtazamaji wa Homeland TV. Ni wakati mwingine na wasaa mwingine kabisa hii leo tena katika TV yako online ambayo ni bora katika kukujali katika mengi ambayo wewe umekuwa ukijiuliza. Wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ni mwanga. Elimu ni mwelekeo katika mafanikio. Elimu inakupa maarifa na magani ya kuweza kuishi maisha katika hali ya ubora. Lakini wako wengi ambao wameshindwa kuendelea na elimu, ndoto zimekatizwa kuendelea na elimu kutokana na sababu mbalimbali. Wengine kushindwa kufikia viwango, wengine shida, maradhi na shida mbalimbali. Lakini najua sasa hivi unatazama Homeland TV, unatamani wengine kujua, je, kuna suluhisho la mimi kuendelea na elimu yangu? Kuna suluhisho la mimi kutimiza ndoto yangu? Nikwambie hilo limefanikiwa. Leo katika mahojiano yangu niko na Arusha International Open School. Hawa ni wataalamu. Hawa wamekuja na suluhisho na majibu ya maswali ambayo umekuwa ukijiuliza namna gani ya kuweza kutimiza ndoto yako ya elimu. Mimi nimpe fursa mgeni niliye naye leo kujitambulisha na atuambie pengine yeye ni nani, anatokea wapi na ana wadhifa gani katika Arusha International Open School. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuelezea hizi huduma tunazotoa katika shule yetu.
Pengine mtu anatamani kujua anazungumza ni nani sasa.
Mimi hapa naitwa Mwalimu Alfred Moses, ni mwanzilishi wa hii shule ya kutoa hizi elimu, na hii ilikuwa ndoto kubwa sana kutokana na jinsi gani watu wengi wanavyoteseka katika kupata elimu, jinsi gani watu wengi hasa wasichana wanavyokatizwa masomo yao aidha na wanaume au mambo mengine mengi mengi, wavulana kwa wasichana wote. So tukaamua kwamba tuanzishe hii shule ili sasa tuweze kusaidia watu kama wale.
Kuna mtu anajiuliza maana halisi ya Arusha International Open School kwa Kiswahili pengine ina maana gani?
Sasa kwa Kiswahili maana ya Arusha International Open School ni kwamba kwanza nianze kwa kufafanua swala neno open. Manake ni huria. Kama unavyosikia au unavyoona Open University of Tanzania. Manake ni elimu sekondari huria. Naona. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kwamba tunahudumia wale watu ambao hawajapata nafasi kutumia mfumo rasmi. Ndio maana tuko katika usajili wetu tuko chini ya elimu ya watu wazima kama mnavyoona. Kwa hiyo ni kwamba sana sana tunachofanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunafikia wale watu ambao kwa njia rasmi wamepata matatizo hapo katikati, aidha kwa kufanya mtihani wa la saba labda hakufanikiwa vizuri kama wenzake, hakupangiwa shule, au labda akafika form 2 mtihani wa QT ikawa shida, au nakuta amefanya form 4 matokeo hayajaja mazuri sana. Na hata wengine unakuta wamefanya vizuri lakini wanatafuta namna fulani ya kupata elimu kwa haraka. Kwa mfano, katika shule yetu tunatoa huduma zifuatazo au programu zifuatazo. Wanafunzi wa kwanza tunaowachukua ni wale wanaotaka kuendelea na advanced level form 5. Sasa unakuta mwanafunzi huyu wengi wanakuwa wana changamoto. Ana credit moja, ana credit mbili, manake yule hawezi kusajiliwa kufanya mtihani wa form 6 moja kwa moja. Kwa hiyo sasa mwanafunzi kama huyu sisi tunamchukua, tunalinda ile ndoto yake, matumaini yake, tunayaweka yako hai, yanabaki hai. Kwa sababu tukishamchukua kwanza kisaikolojia anakuwa comfortable kwa sababu anajua naenda mbele. Kwa hiyo tukishamchukua huu mwaka ambao anatakiwa awe form 5, kwa kawaida huyu mwanafunzi anasoma mitihani ya kurudia. Kuna baadhi ya masomo atakayerudia mwaka huo. Lakini sasa akishafaulu ule mtihani wake wa masomo ya kurudia, mwaka unaofuata sisi tunamsajili anafanya form 6 moja kwa moja. Maana ni kwamba Wale wenzake alioanza nao, aliofanya nao mtihani wa form 4 hawamwachi nyuma. Unaona? Kwa hiyo unakuta sasa ndani ya miaka hiyo hiyo miwili huyu mwanafunzi naye anafanya form 6 anaenda mbele. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio kwanza. Ya pili ni hao wanafunzi wanaotaka tu kusafisha vyeti. Anaweza akawa anataka kwenda chuo, anataka asafishe cheti. Mwingine anataka kusoma masomo ya QT, hakupata chance ya kufanya mtihani wa QT ule. Mambo kama hayo. Kwa hiyo na pia unakuta mwingine labda anafanya kazi. Mtu mzima alishakosa nafasi ile ya moja kwa moja. Kwa hiyo anafanya kazi yake, anataka bwana nipate cheti cha form 4 nisidharaulike. Kwa hiyo mtu kama yule naye tuna ratiba maalum. Bana, unakuja unajisajili shuleni kwetu, sisi tunakupangia ratiba, hata ukitaka kufundishiwa nyumbani tutakuja tukufundishe kule kule. Kama una ratiba yako, mimi bwana, mimi saa 2 usiku bwana ndo nakuwa na muda, tuna wataalamu walimu wapo wa kufanya hiyo kazi. Naona. Na kuna watu ambao wanaweza akawa wanataka labda ameshafaulu vizuri tu, amepata division 1, division 2, form 4, yuko vizuri. Na lakini anataka afupishe ule muda wa kufanya form 6. Kwa hiyo yule ana uwezo wa kuja kwetu akasoma mwaka mmoja, tukamsajili akafanya form 6. Akawa ameokoa ada ya mwaka mzima. Naona. Kwa hiyo kuna fursa kama zile. Lakini sana sana tunatumia uzoefu wetu wa kufundisha masomo ya kimataifa. Maana tumefundisha shule za kimataifa ikiwemo St. Constantine's, ikiwemo Arusha Modern tulifundisha pale, ikiwemo Arusha Meru, ndo mimi binafsi ndo nimemalizia kazi zangu za kuajiriwa pale. Kwa hiyo masomo ya Uingereza, Cambridge, Edexcel, sana sana yamekuwa ya matajiri.
Vyuo vikubwa.
Matajiri ndio wanaopeleka watoto wao kusoma hayo masomo. Sasa mimi na wenzangu tukaona kwamba kwa nini tusitumie huu uzoefu wetu pia tukafikia kundi fulani la watu kupitia hii elimu ya kimataifa hii. Ndio maana tukaingiza hiyo flavor ya international tukupitia huu mfumo wa kimataifa, hii elimu ya kimataifa ambao tuna uzoefu nayo, ambao sana sana imekuwa Mwingereza anasema preserve, maana yake imekuwa kitu cha matajiri tu ndio wanaopeleka watoto wao pale, maana ada ni milioni 15, milioni ngapi. Kwa hiyo tukasema tuna uwezo na sisi tukajitolea kusaidia watu wa kawaida waweze kupitia hii elimu tukawezesha kuwafikisha kwenye taaluma mbalimbali ambao ni nzuri zaidi. Naona. Kwa sababu hii mitaala ya Uingereza hii ambayo Edexcel na Cambridge haina masharti makubwa sana. Unaweza ukakuta mtu amesoma masomo ya sanaa kwa mfano, kombi ya mchipuo wa sanaa arts au biashara, lakini yule mtu akiangalia sasa hivi hali halisi ya ajira iko wapi? Iko kwenye science. Naona. Kwa hiyo anaweza akasema ningesomaga nani, ningesomaga mtaala wa science bana, ningeenda nikasome nursing, samahani. Ningeenda nisome nursing, ningeenda nisome nijiendeleze niwe daktari. Lakini huyu mwanafunzi alinyimwa ile fursa akiwa form 2 kwa sababu hakufaulu sayansi, pamoja na kwamba alikuwa anapenda sana.
Kwa hiyo
Hakufaulu, kwa hiyo akasoma mchepuo wa arts.
sawa sawa,
Sasa sisi kupitia huu mfumo wa kimataifa huu tunarejesha ile ndoto. Manake kwamba tunamtoa kule alipo, sasa ameshafanya form 4 hajafaulu kwa sababu hakuwa na interest ya masomo ya arts, tunamrudisha kule kule kwenye ndoto yake.
tunamtoa kule
Kwa hiyo anakuja anasoma mwaka huu mmoja tu, na ule uzoefu tulionao wa kufundisha haya masomo ya kimataifa ni mkubwa sana.
mwaka mmoja.
Kwa hiyo mwanafunzi anakuja yule ambaye alikuwa ajui physics au kemia au hesabu, ndani ya mwezi mmoja mwanafunzi anaanza kuuliza mwalimu, kumbe hivi vitu ni rahisi. Naona kwa sababu ya ufundishaji ule, ile experience tulinayo kutoka kwenye shule za kimataifa. Ndio maana tukabuni kitu tunasema bwana, tunataka tulenge kwanza sehemu yenye ajira. Sio kufundisha tu hivi hivi, ni kwamba ukishamaliza je, unaenda kuwa nani? Kwa hiyo tukaamua kufocus kwenye masomo yanayoelekeza wanafunzi kwenye vyuo vya afya ili wasomee mambo ya udaktari. Ndio tukaanzisha tunasema pre-medical GCSE Sciences au nani za Uingereza UK, Pre-Medical Studies GCSE UK. Maana ya GCSE ni General Certificate of Secondary Education. Kwa hiyo wale wanafunzi Awe amesoma hizo arts, awe hajafanya form 4, hajafanya mtihani wowote, lakini yuko vizuri, ana uwezo wa kusoma. Naona kuna watu wako huko nyumbani, labda unaweza kuwa hata ni mfanyakazi wako wa nyumbani, msichana yuko hapo, kijana yuko hapo, yuko vizuri tu, lakini ana cheti cha la saba, ana form 2. Kwa hiyo anakuwa yuko hapo tu. Kwa hiyo wale akija pale kutumia huu mfumo ni kwamba ndani ya mwaka mmoja, kuna hadi wanaosoma miezi 6 tu anakuwa yuko tayari. Kwa hiyo wanafanya mitihani ya Uingereza ambao ni Cambridge, ambao sisi tunachofanya ni kwamba tunawaunganisha na hizi shule, tunapata ile mitihani wanaifanya. Kwa hiyo wakishafanya ile mitihani ya Uingereza wanapata vyeti kutoka Uingereza, na mitihani yenyewe inasahihishwa Uingereza. Kwa hiyo wakishapata vile vyeti vinapelekwa Baraza la Mitihani Tanzania. Maana watu wengi wamekuwa wakija na kutuuliza, sasa hii inakuwaje? Je, inatambulika? Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kukuwezesha tu wewe ufanye mtihani. Ukishafanya mtihani, vile vyeti vinapelekwa Baraza la Mitihani Tanzania. Kwa hiyo Baraza la Mitihani wanakufanyia kitu kinasemwa kinachoitwa equivalence, mlinganisho. Kwa hiyo unapata cheti kingine kutoka Baraza la Mitihani kinachotambua hicho cheti ulichopata wapi? Hicho cha Uingereza kile. Naona. Hizi zote ni process ambazo watu wa kawaida huwa wanakuwa hawavizijui. Na tumepata changamoto sana, maana mtu anakuja anasema hii inawezekana kweli? Lakini anakuwa anamuuliza bana, wewe nenda ukamuulize fulani, naona. Na hapo nyuma tulikuwa na shida kwa sababu tulikuwa hatuna mifano. Lakini sasa hivi huu ni mwaka karibia watano wa operation. Kwa hiyo tuna vijana wengi sasa hivi tayari wako vyuo. Kwa hiyo wakija wazazi, wanafunzi, tunawaambia nenda ukamuulize fulani. Nenda ukamuulize. Karibia kila chuo sasa hivi tuna wanafunzi ambao tumetoka nao. Naona. Kwa hiyo unamkuta huyu tayari ameshasoma, ameshamaliza hata degree labda anayo. Naona ana degree, ana diploma, amezunguka mitaani kazi hamna. Anatamani afungue duka la dawa, hana qualification ya medical. Naona. Kwa hiyo sasa kuna watu kama wale pia wanakuja, sasa bana mimi nataka nianze upya. Kwa hiyo anakuja anasoma huu muda mfupi, anapata cheti, tunamuunganisha na chuo cha afya. Anaenda anasoma huko kwa kujinafasi tu, kwa sababu anakuwa labda yuko nyumbani, no, anamaliza masomo yake ya ufamasia anabadilisha kabisa mfumo wa maisha yake.
Mtazamaji wa Homeland TV, nilitoa fursa kwa mwalimu kuweza kueleza zaidi namna ambavyo Arusha International Open School inafanya kazi na inapokea wanafunzi wa namna gani. Lakini mwalimu, nirejee tena. Open school ziko nyingi sana. Lakini changamoto imekuja, kumekuwa kuna matapeli, ujanja ujanja, vyuo unakuta havitambuliki pengine na serikali. Mwanafunzi anatoa ada yake, anasoma pale, lakini anapokwenda katika vyuo katika sehemu mbalimbali anaambiwa hiki shule Hebu tukiangalia mtandao siku hizi, bahati nzuri mitandao imechukua nafasi sana. Ukitaka kujua shule ambayo imesajiliwa unaingia mtandaoni. Sasa pengine Arusha International School usajili wake pengine uko vipi?
Ndugu mtangazaji, yani mpaka tufike kutangaza kama hivi mimi na wewe, maana yake kila kitu tumeshakishughulikia. Usajili wetu ni IAE mkwaju OS mkwaju 0639. Na ukitaka kuconfirm au kuthibitisha unaweza kwenda kwenye tovuti ya Adult Education, una elimu ya watu wazima, una Google pale, unauliza tu orodha ya shule huria zilizopo Tanzania, na utatukuta tuko pale pale tunatambulika. Kwa hiyo kwa kweli lazima nikubaliane na wewe kwamba kuna vyuo vingi sana, kuna shule nyingi, kuna inatoa kozi, sijui kozi gani, vitu kama hivyo, lakini hawana usajili. Kwa hiyo unajikuta kwamba wewe utapeleka mtoto wako pale, mwisho wa siku hatatambulika hata na serikali, kwa sababu amesoma kimtaani mtaani tu. Naona. Pamoja na hayo, ukitulinganisha na open school zingine, mimi ningeshauri sana wanaotuona, wanaotusikia waje kabisa watutembelee. Sisi ni kwamba mazingira yetu ni ya shule kabisa, pamoja na kwamba tunashughulika na watu wakubwa, pamoja na kwamba ni open school, lakini tuna mazingira yetu safi kabisa. Hadi wanafunzi wale wanapata na chakula, naona wanapata hadi chakula. Kwa hiyo mzazi ukishaleta mtoto wako pale, maana yake wanaotoka mbali, wanaotaka, yani tuna sehemu ya kulala,
Nje ya mikoa
nje ya mikoa kuna sehemu za kulala safi tu, naona.
Kwa hiyo wanafunzi wanaangaliwa vizuri, kuna ulinzi wa kutosha.
Pia umezungumza masuala hayo, lakini pengine nitamani kwa mzazi anawaza sasa, kama mwanangu anatoka katika mfumo wa sayansi, kama mwanangu anatoka katika mfumo wa sayansi, mfumo wa sanaa anakwenda sayansi, itakuwa ni gharama kubwa. Sasa hivi maisha yamekuwa magumu kweli kweli. Pengine unaweza kumtoa wasiwasi mzazi, mlezi au mwanafunzi ambaye anakutazama hivi sasa juu ya gharama za, sio lazima kuzitaja, lakini kumpa ile moyo ya aweni kwamba gharama si kubwa katika shule yako.
Sawa sawa. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kuhusu hilo kabisa kabisa, nadhani waliopitia pale wanajua. Kwanza kabisa hii elimu yenyewe hii ya ninayokuambia, hasa hii ya Uingereza hii ambayo tunasema pre-medical, hao wanaotaka kuwa wataalamu wa afya ambao hawana vigezo vya kuenda kule moja kwa moja, waliokosa physics, waliokosa kemia, unakuta mwingine alifeli, mwingine hajasoma kabisa. Sasa ile yenyewe ile kwa gharama zake za kawaida, ukienda hizi shule za St. Constantine, Braeburn, Tanganyika International School, sio Feza na nini wanaozitoa, sio chini ya milioni 15 kwa mwaka. Maanake ni kwamba mtu wa kawaida yule ameshatolewa. Kwa hiyo sisi kama sisi kutumia tu moyo hata wa kizalendo wa Kiafrika kawaida, tukasema sisi ndio tuna hiyo elimu. Kwa hiyo tunawachaji hawa wanafunzi hela kidogo sana. Lazima niseme kwa sababu ada wanayolipa sio hata hailipi kwenye shule za kawaida hapa. Wewe fikiria tu shule yoyote hapa ada zake inayo charge kuacha nje za serikali. Angalia tu shule yote iliyoko karibu na wewe, hata ya msingi English medium, waangalie wanachaji shilingi ngapi. Mimi ninachojua hapa ni shule ambayo ni nzuri ya English medium wanachaji sio chini ya milioni 1,800,000 kwa mwaka, alafu wanafunzi ni day. Naona sasa sisi tuko chini sana ya hiyo pesa. Kwa hiyo ni kitu ambacho inawezekana. Inawezekana na hata ulipaji wake. Tunaangalia watu tofautiana. Tuna wamama wa mama ntilie, wanafanya biashara wadogo wadogo, tuna watoto wao pale, vijana wao wako pale wanasoma. Mtu anakuambia baba, mwezi ujao bana ndo nitachukua hela kwenye kikoba. Tunamsikiliza. Naona. Bana mwalimu, naomba unisaidie, mimi nitakuwa nalipa kiasi fulani kila mwezi, nitalipa hivi kila baada, lakini rasmi tumesema kwamba kama shule tumesema bana, lipa mara mbili,
Yaani kwa awamu mbili, mara ya kwanza mpaka mwisho kabisa.
awamu mbili au mara tatu sawa, lakini tunapata watu kama wale. Hatumwachi mwanafunzi akaondoka. Lazima tunamsaidia. Pia tumetoa fursa kwa jamii tunaoishi nao, ni kwamba elimu ya kusoma na kuandika ni bure kwa watu wazima. Wewe hujui kuandika, hujui kusoma, ni fursa kubwa sana, na si ndio mchango wetu kwa jamii yetu.
Kwa hiyo wametoa bure.
Bure hiyo, wanakuja wanasoma.
Wakazi wa Arusha na maeneo ya jirani, elimu bure hiyo, umesikia? Kusoma na kuandika ni changamoto. Unapewa gazeti unaligeuza juu chini. Sasa mmepewa elimu bure hapa na mwalimu, mje katika shule yake ya Arusha International Open School. Na pengine kwa Arusha hapa, Arusha jiji kubwa hili, jiji letu, pengine liko shule inapatikana wapi?
Sawa hiyo. Shule sasa hivi tunapatikana, kama umezoea au kama unafahamu ukumbi wa Safina wa maombi. Ukitoka mjini ile barabara ya kwenda kwa Morombo kwa nyama kule, ukifika pale Jehara hapo katikati, kabla ya kufika ukumbi wa Safina ile kituo pale, kulikuwepo hapo shule moja ilikuwa inaitwa Olaipapa ya zamani. Kwa hiyo sasa ile shule ndio tulioichukua sasa, ndio tuko pale. Ndio tunafanya shughuli zetu pale.
Hakuna mtu pengine anafikiria licha ya hivyo sasa, yeye pengine yuko nje ya mkoa na nini, pengine namna ya kuwasiliana moja kwa moja na uongozi, nikiwa maana masuala ya mawasiliano, pengine unapata katika namba zipi?
Sasa kwa mawasiliano, bahati mbaya leo mtangazaji baada hatuja reactivate ile website tovuti yetu. Tunayo tovuti, nadhani wiki ijayo itakuwa iko on. Tunajaribu ku update.
Lakini pengine zaidi namba za simu.
Lakini namba za simu ni 0759 34 79 43. 0759 34 79 43.
Au 0682 19 32 65. Hapo unatupata vizuri sana kwa maulizo.
Nimekumbuka hapa wakati unataja namba, pengine shule ya Arusha Open International School ina muda maalum pengine ya kupokea wanafunzi, kwamba sema labda sasa hivi ndio muda wa kupokea wa usajili na nini, au mnapokea kwa wakati tu wowote mwanafunzi anapokuja basi huwa anapokelewa?
Actually tunatumia inaitwaje ile quota system. Rasmi tunachukua wanafunzi mara mbili kwa mwaka. Lakini sasa kutokana na huduma tunazotoa tunajikuta tunachukua wanafunzi mwaka mzima, kwa sababu kila mwanafunzi anakuja na uwezo wake. Mtangazaji na wanaotuangalia, wanaotizama, nataka nikwambie tu kwamba kuna mwanafunzi tuliwahi kumchukua, akachukua miezi miwili akafanya ile mitihani akafaulu akaenda chuo. Yuko pale Deka anasoma clinical medicine. Kwa sababu huyu alikuwa alishamaliza form 6. Alishasoma form 6 kombi ya CBG. Sasa akawa anataka kwenda kusoma udaktari, hana physics. Kwa hiyo yule alivyokuja sasa, hatukupoteza muda naye, tukamfundisha somo moja tu la physics. Na akafanya mtihani mwezi wa 5 akaondoka. Mwezi wa 10 anaenda chuo. Kwa hiyo kila mtu anayekuja anakuwa ana hali yake na uwezo wake, na tunamsaidia kama anavyokuja. Kwa hiyo hatuna muda maalum kwamba huyu ndio, hichi ndio kipindi. Pamoja na kwamba hasa hawa wanafunzi wanao receipt mitihani form 5, pre form 5 na nini, wale kawaida ni kwamba mitihani ya matokeo ya form 4 yakishatoka tu ndio tunawasajili sana sana. Kama sasa hivi hapa tunaendelea na usajili, wanakuja. Hasa nitaka sana ni hapa usajili wa mitihani ya form 4 unakaribia kuisha, no? Hawa PC wanaorudia hawa pamoja na form 5, ile darasa ambao tunaliita form 5 intermediate, maana yake wanakuwa wako kati ya form 5 na form 4, kwa sababu yuko pale anasoma mambo ya kurudia na form 5. Kwa hiyo akifeli maana yake hawezi kuendelea, pamoja na kwamba hiyo huwa haitokei, lakini anakuwa yuko katikati hapo, naona. Kwa hiyo sasa wale wanakuja mapema, muda wao wa usajili ni kama hivi tunawachukua sasa hivi. Lakini hao wengine hawa muda wote anapokuja tunamtest, tunajua ana uwezo gani, tunamwanzishia pale pale.
Sawa sawa. Tumezungumza mengi kiukweli. Najua umepata elimu sasa hivi wewe mkazi wa Arusha ambaye unanitazama hivi sasa. Mwalimu, mimi ningeomba sana, kuna mzazi, mlezi, mwanafunzi anakutazama hivi sasa, nikupe fursa ya kumuita na kumkaribisha katika shule ya Arusha International Open School aje kutimiza ndoto yake.
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa siku ya leo kunipa nafasi ya kuongea kwenye TV yenu. Kwanza kabla sijaenda huko, nataka tu nikwambie kwamba kuna kitu nilikuwa nimesahau. Programu moja ambayo nilikuwa nimesahau ni kwamba kuna wazazi wengi sasa hivi wanatamani watoto wao wasome St. Constantine, wasome Braeburn, wasome na shule zingine za kimataifa, lakini uwezo wao sio mkubwa sana. Mtu ana labda ana ndugu yake yuko Uingereza, angependa mtoto wake aende akasome huko, au hata mtoto wake akasome tu masomo ya kimataifa. Sasa wale sisi tuna ile programu ya moja kwa moja inaitwa IGCSE, International General Certificate of Secondary Education. Kuna Advanced Subsidiary na Advanced Level International. Kwa hiyo kuna wale pia wana uwezo wa kuja. Sasa wale nao nitaka nikwambie kwamba kuna category ile ambayo yeye amekuja kusoma tu, yeye anataka tu elimu ya nje ya kimataifa. Yeye anakaribishwa. Na wao wanaosoma hiyo moja kwa moja, sisemi kwamba gharama zao ni kubwa, lakini tunafanya adjustment dogo sana, kwa sababu sana sana wanakuwa watu wenye uwezo mkubwa. Lakini sasa labda kama ulivyosema, nimkaribishe yote yule Tanzania, Mwafrika, mtu yote. Najua hapa wanatuona dunia nzima, walioko huko msihofu bwana. Karibu Arusha International Open School. Tuko Arusha, sehemu moja inaitwa Mbauda au Jeara kwa kifupi, pale karibu bwana. Tunatoa huduma nzuri sana za kielimu, na mtu asiwe na sababu yoyote ya kubaki nyumbani na kushindwa kutimiza ndoto yake. Kuna vijana tunawafanyia counseling, wengine walishaathirika kabisa, walishaathirika kabisa hivi hivi. Sasa tumekuwa pia kama vile hospitali, sababu kijana anakuja alikuwa amekataa masomo kabisa, baba yake analia, akija pale ndani ya muda mfupi kijana ametulia, anasoma.
Mpaka wazazi wanashukuru. Kwa hiyo tuna vijana kama wale, tuna watu mbalimbali wanaotaka kutimiza ndoto zao za kimasomo hivyo hivyo. Lakini pamoja na hayo, of course lazima niwaambie sisi ni Waafrika. Na panapokuwa na kizuri lazima kunakuwa na shida. Huko utapita utakuta mwingine anapiga msumari wa hatari. Wale wanadanganya tu. Wale wanafanya hivyo. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kwamba tuwaambie watu njooni ofisini. Njoo usisikie, sikie huko. Usikutane na mtu mwenye fitina huko akakuzuia. Njoo, njoo uangalie uone waliofanikiwa, waliotangulia walifanikiwa namna gani. Naona. Usikutane na yule aliyeshindwa mwenyewe ukamsikiliza. Hapana. Bwana, mimi nashukuru sana. Naomba Watanzania bwana, kuna fursa za kusoma hapa. Usikae na mtoto nyumbani usikisingizia amekataa shule. No, au msichana wao sijui aliacha shule, au huyu aliolewa, mrudishe shule. Kuna nafasi hapa.
Mwalimu, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Tumezungumza mengi mno. Hii ni Homeland TV, tumekuletea hilo. Unajua wengi wanalia vijijini, nyumbani kwamba elimu kwao imekuwa ndo mwisho. Mwisho sio huo. Mwanga umekuja, ni Arusha International Open School. Nikukaribishe sana Mtanzania, wewe mpenda elimu. Elimu ndio kila kitu. Wako walifanikiwa na elimu, lakini sio wengi kama walifanikiwa wakiwa wamesoma elimu. Mimi naitwa Nurdin, nilikuwa na mwalimu. Nikukaribishe tena, karibu Arusha International Open School. Endelea kusubscribe wa kwanza kupata interview na mahojiano mengi yanayokuja kutokea Homeland TV. Alati.